Kwenye hao mainfluencer, mashabiki, wanachama wa vilabu vyote guseni maeneo yote, msiguse biashara za watu. Yaani biashara ya mtu usiiguse. Kuna kipindi kama mnakumbuka, walikuwaga wanachama hawa ya Simba Sports, walikuwaga na kina GB 64. Kipindi kile walimwataki Mo, wakaigusa mpaka biashara yake, wakaenda Central wale. Yaani usimguse, yani uzunguka kote, usiiguse biashara ya mtu, kwa sababu unapoigusa biashara ya mtu, wapo watu wengi ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania, sawa bwana, ambao wanafaidika na hiyo bidhaa ambayo mtu ambaye anayemiliki. Hasa unapoigusa biashara ya mtu ambaye ameihangaikia kwa kipindi kirefu, amevuja jasho la kutosha mpaka kusimamisha ile business, usiguse. Usiguse. Yaani unamwataki personal mtu na kuigusa biashara yake. Msifike huko. Sasa huyu mwindi wako huko zao kwa ndani saizi, napozungumza saizi wanatia huruma, maskini ya Mungu. Wanakujua wanatia huruma. Wanatia huruma. Wanatia huruma vibaya mno. Huyu hapa ambaye anatafutwa. Huyu hapa. Umeona huyu? Huyu hapa. Huyu ndo anatafutwa kala chocho. Most wanted huyu. Huyu hapa mwanangu. Huyu ndo kakimbia. Kwa hiyo walokwepo polisi sasa hivi ni huyu hapa. Yuko Central Police anahojiwa pamoja na muhindi huyu hapa. Huyu ndo anaitwa muhindi wa Simba. Yaani kila kitu kwake no. Yaani kila kitu kwake no. Huyu Mo no, huyu Mangungu no, huyu JAYRUTTY no. Yaani kila kitu kwake no. Huyu kila mchezaji kwake no. Wewe unataka kitu gani? Sasa hapa ndo wako Central Police hapa. Yuko huyu muhindi wa Simba huyu hapa na mwenzake huyu hapa ndo ameshikiliwa wanahojiwa. Huyu mwingine huyu ndo kakimbia, ndo anatafutwa kwa anasakwa huyu. Huyu ndo anasakwa na polisi. Kala chocho hayupo, hajulikaniki yuko wapi. Jamani, jamani, jamani. Acheni hizi biashara za watu. Msiguse. Mtakuja kupigwa bure. Mwanze kusema watu wabaya. Kwa bwana, kama una ni ndugu yako nenda pale Central Police ukamtoe. Lakini sasa mashabiki wenyewe wa Simba Sports Club wamechafukwa. Wamefanya nini? Wamechafukwa kweli kweli. Wanasema hawana udugu na mtu yoyote ambaye anaigusa Simba. Udugu hawana.
Ukikashifu Simba, ukimkashifu mtu ambaye kaweka hela kwenye Simba, ukizungumzia klabu ya Simba vyovyote vibaya, wewe ni adui wa klabu ya Simba na nitakuchukia maisha yako yote, nikwambie. Na wale waliozungumza wote wale wanafiki.
Wote wale
Wote wanafiki.
Wote.
Atakayenichukia nichukie, kwa sababu bro, Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam
Naam.
ametufundisha Waislamu kuwa na imani.
Naam.
Na hakuna dini ambayo haina imani. Dini zote zina imani. Ukimuona mtu hana imani, huyo munafiki.
Ambaye hana imani.
Leo ligi imeanza. Tumeanza na Kagera. Tunaanza ligi tu. Waliyetumwa kukuja kutuchafua, wanaita place, wanawachafua wale matajiri waweka hela Simba. Wanataka maendeleo ya Simba, wanataka Simba iharibikiwe. Kwa nini tusiwachukie?
Lazima wachukie.
Wale wazungumzi ukweli, kwa sababu leo wanasema kwamba JAYRUTTY aondoke, hana hela.
Haya bwana. Kuna YouTube anaitwa Gerard Gefas anasema ila Simba anasema inakera sana kupeleka mashabiki wao polisi. Mwenda Patrick anasema mtu maisha yake ni chombeza chombeza, halafu anataka kucheza na biashara za watu wanaolipa mabilioni ya kodi kwenda TRA, kisa uchawa wa biashara za kisa uchawa na bahasha za vitafunwa wabongo na uzwazwa hadi lini? Unaitwa Vasco, anasema Vasco Mauricio kutoka Mozambiki. Ntali, anasema Ntori, anasema wa Simba mziwape. Mwanangu alituandika sijui Kinyaru, ila nimeuona ujumbe wako. Hamisi anasema bro, anasema hawa wasitoke ndani mpaka ligi iishe au walipe bilioni 6 iwe funzo kwa Kisugu. Sasa kama unamiliki paso la milioni 45, paso bei gani? Paso milioni ngapi? Milioni 3? Tatu milioni mbili.
Ikipaswa milioni 2 utaweza. Hebu acha bana. Unaitwa Kadoke.